Rubaba TV.
Mimi na rafiki yangu tuliamua kwenda kutembea tu nchini Rwanda kwa lengo la kuweza kuona mazingira jinsi yanavyokuwa, lakini pia kuweza kurefresh kwa sababu ilikuwa ni sikukuu, tukaona ni vyema kwenda kurefresh nchi ya jirani. Sasa nasema ukweli, Rwanda ni nchi moja ya nchi ambayo ni nzuri sana. Nje tu ya uzuri, pia ni nchi ambayo ni safi sana. Maeneo yote ambayo tulipata fursa kwenda kutembea yalikuwa ni safi safi sana, kuanzia Kigali na maeneo mengine yote ambayo tuliweza kutembelea. Yaani kulikuwa kuna usafi wa hali ya juu. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo ni tofauti na hapa kwetu, lakini kuna baadhi ya vitu vichache ambavyo vilinishangaza na nikajiuliza pengine hapa Tanzania kwa mfano sheria ndio ingekuwa inasema hivyo, sijui kweli wa Tanzania tungeweza kufanya hivyo, sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo nitakutajia hapa ambavyo vilinishangaza na nikaona ni tofauti sana kabisa na huku nchini kwetu. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho kilinishangaza huko ni kwamba huruhusiwi kuvuta sigara hadharani. Yaani ni kosa. Ukikuta unavuta sigara hadharani ni kosa. Una maana ukitaka kuvuta sigara labda utafute mazingira ambayo yametulia, hakuna mtu, au labda uvute ukiwa nyumbani kwako. Lakini hauruhusiwi kabisa kuweza kuvuta sigara mitaani. Sasa ukiona huku nchini kwetu kwamba mtu wote unakilipua tu popote pale ambapo unaona panakufaa. Sasa hicho ni kitu ambacho nikajiuliza, hivi huku kwetu kweli, kwa mfano wewe ndio ungekuwa ni wewe kweli ungeweza hilo sharti? Hilo sharti kwanza ambalo lilinishangaza sana. Na tangia popote pale tulipotembea, kuanzia tumeingia Rwanda hadi tumetoka, sijakutana na mtu yoyote yule ambaye alikuwa anavuta sigara. Yaani hata kwa bahati mbaya tu, labda amekaa sehemu anavuta sigara. Labda kama kwenye sehemu za starehe zile ndio utakuta, lakini pia kwenye mazingira hata ya guest house, baadhi ya guest house unaweza kukuta. Lakini hakuna mtu ambaye nilimuona anavuta sigara hadharani au barabarani. Lakini kingine ambacho kilinishangaza sana ise ni kwenye upande wa daladala. Huku tumezoea tu kwamba mtu unadandia daladala, ukishadandia daladala basi unalipa nauli hivyo unatembea. Lakini kule nimeona kwamba nauli wanalipa kwa kadi maalum. Kuna kadi maalum ambapo ukifika pale stendi sio unafanya fanya nini, lakini ina maana nauli unalipa kwa kadi. Au lipi kama eti unafika unampa konda. Hapo nazungumzia daladala. Ni kwamba lazima ulipe kwa kadi. Lakini hata pia kwa magari ambayo yanatoka mikoa kwenda mkoa, I mean mabasi kutoka mkoani kwenda mkoani, pia ilinishangaza, kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine ilinishangaza kwa sababu hakuna kuvunja ruti, ni lazima yapite kila stendi. Kwa hiyo kama unatoka labda tuseme unatoka Dodoma unakuja Mwanza, ni lazima kila stendi ambayo unatakiwa kuipita basi uivuke.
Lakini kitu
Kingine ambapo pia kilinishangaza ni kwamba tuna tofauti ya saa Tanzania na Rwanda. Nilikuwa sifahamu hicho, kumbe ikiwa saa 2 huku kule ni saa 3. Na tulipokuwa pale mpakani, tulikuwa nje ya mpaka ilikuwa inaonyesha saa 2, lakini tulivyovuka mpaka tu ikaanza kuonesha saa 3. Kwa hiyo kumbe sisi na Rwanda pia tunatofautiana saa 1. Na kitu kingine pia ni kwamba kingine ambacho kinishangaza pia ni upande wa bando. Bando lao pia ni nafuu sana. Kwa mfano pale GB tulinunua GB 60 kwa shilingi 10,000 ambayo ni sawa na shilingi 20,000 ya Tanzania. Na hizo GB 60 ulikuwa unatumia kwa muda wa mwezi mzima, kitu kama hicho. Na pia kuna bando lingine ambao unaweza ukanunua kwa shilingi 5,000 ya Rwanda ambayo ni kama 10,000 na ngapi hapa Tanzania, lakini GB 60 hizo hizo, lakini pia unakuwa na una uwezo wa kutumia GB 2 kila siku, uwezo ukazidisha hapo. Sasa hiyo pia ni system nyingine ambayo kidogo iliniacha hoi na nikaona ni tofauti sana na huku kwetu. Na pia hata kwenye kufanya miamala, kwa mfano unapoenda kurusha hela au unapofanya nini, nikaona kama hakuna charges zozote ambazo wanakata. Sikuona kabisa. Kwa mfano labda unapoenda kumrushia bodaboda nauli, kama ni buku unamrushia buku hiyo hiyo, humrushii sijui ya kukata, humrushii nini. Sasa hapa kwetu kwanza mtu tu mwambie umrushie buku kwenye nauli, kwanza sidhani kama. Lakini pia tulipofika Kigali, kilichonishangaza ni kwamba trafiki wapo, polisi wapo kila sehemu, lakini kule hawana muda wa kuanza kukimbizana na wewe.
atakubali.
Yaani ni kwamba trafiki au polisi wanakaa barabarani maeneo maalum kwa ajili ya kufanya kazi maalum. Lakini kuna kamera kila sehemu. Wewe ukivunja sheria, ukifanya nini, na maana kamera inaonesha kila kitu. Haina haja ya trafiki kuanza kukimbizana na wewe. Lakini kingine pia ni kwamba kule watu ni wastaarabu sana, wanafata sheria. Kuanzia bodaboda hawabebi mishkaki, lakini pia ni lazima uwe na helmet ya abiria. Kwenye zebra, uwe bodaboda, uwe baiskeli, uwe nani, lazima usubiri. Raia unatakiwa utembee kwenye pavings maalum, lakini pia unatakiwa kuvuka katika maeneo yenye zebra tu, sio unavuka popote kama huku. Yaani kiufupi watu wa kule wameweza ku maintain ustaarabu. Yaani hakuna kukimbizana, hakuna nini, kila mtu anafuata sheria kama ilivyowekwa. Sasa ni hivyo vitu ambavyo mimi vilinishangaza sana. Nikawa najiuliza sasa, kwa mfano, hebu fikiria, hapa kwetu ndio hizo sheria zingekuwepo. Lakini kingine ni kwamba kule hakuna hata rushwa. Kwa kweli traffic yetu chukua buku mbili kwamba nime overtake kwenye zebra, chukua buku mbili. Du, hicho ni kitu ambacho hakuna kabisa.